Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa wale ambao tumekuwa pamoja katika semina kwa siku mbili nilizofundisha, bila shaka kuna hatua mmepiga. Na leo nataka tumalizie, tumwangalie mtu mmoja ambaye anajulikana kama Yohana, si Yohana Mbatizaji, Yohana mwanafunzi wa Yesu, Yohana mwana wa Zebedayo, ambaye nataka nikutazamishe baadhi ya mambo ambayo Yohana aliyafanya ambayo hakuna mtu mwingine kati ya wanafunzi wa Yesu alifanya hayo, na mambo ambayo Yesu alifanya kwa Yohana ambayo pia hakufanya kwa wanafunzi wengine. Haleluya. Maana yangu ninapokupa mifano ya watu walioandikwa katika Biblia, ninataka wewe pia ujifunze, ujue kwamba kuna upendeleo unaweza kuupata kwa sababu tu kuna jambo umelifanya la kipekee kwa Mungu. Kuna namna Mungu anaweza akasimama kwa ajili yako mahali ambapo kweli ulihitaji msaada na hakuna mwanadamu angeweza kukusaidia, lakini Mungu akasimama kukusaidia peke yake, kwa sababu wewe pia una namna ambavyo Mungu ana nafasi kwenye maisha yako na unafanya mambo ambayo huhitaji kuangalizia kwa wengine, huhitaji kuyafanya kwa sababu ni kawaida, yanafanyika, yamo kanisani kwenye maisha ya kila siku, yanaweza kufanywa na yeyote. Unafanya kwa sababu kwa kweli moyoni mwako unampenda Mungu. Na nilisema siku ya Alhamisi, nilisema ukitaka Mungu akupe neema au upate neema ya kuweza unafanya mambo ambayo hawafanyi wengine, unahitaji kuwa na neema ya kutembea katika roho ya ufunuo. Jina la Yesu libarikiwe. Unahitaji kuweza kuona wasioyaona wengine, kuweza kupata muhimizo wengine wasiokuwa nao. Haleluya. Unahitaji kutembea katika roho ya ufunuo. Na ili uweze kutembea katika roho ya ufunuo, lazima Mungu akusaidie pia kushinda kabisa maisha ya kutembea katika roho ya mazoea. Watu wote wanaotembea katika roho ya mazoea hawana uwezo kabisa wa kutembea katika neema ya mafunuo. Hakuna mtu anaishi Ukristo wa roho ya mazoea ana uwezo wa kuishi pia katika neema ya ufunuo. Hayupo, hawezi. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu yeyote anaweza kutembea katika neema ya ufunuo ni kwa sababu kwake wokovu ni jambo jipya kila siku, na Mungu kwake ni njaa yake ya kila siku. Haleluya. Kuna watu wametembea na Mungu na baadaye wamemwona Mungu kama mtu mwingine mwenzao tu, wanamzoea na kumwona rahisi kama mwingine, kama rafiki yao fulani hivi. Haleluya. Hawamuhitaji kama Mungu, hawana njaa yake ya kumtaka Mungu kama Mungu. Kwenye maisha yao wamegeuka kama mtu mwingine wa kawaida, wanamwabudu kama wa kawaida, wanasikia neno la Mungu kama neno la mwingine la kawaida, wanamtumikia kama mtumikia mjomba, shangazi, yeyote tu. Wakiwa wako kwenye kazi ya Mungu wanafanya kama wanafanya kazi ya mjomba fulani hivi. Mungu ni wa kawaida. Watu wa namna hiyo hawawezi kuwa na uwezo wa kufanya jambo jipya. Haleluya. Watu ambao wanaishi ndani ya wokovu wa mazoea hawana uwezo wa kufanya jambo jipya. Watafanya mambo yale yale ya siku zote, watafanya mambo yale yale ya watu wengine. Haleluya. Watafanya mambo ya siku zote yale yale na watafanya mambo ya wengine yale yale. Hawawezi kuwa na jambo jipya kwa sababu kwao pia Mungu sio mpya. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hilo nilisema ni vizuri kulijua sana. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba tusome maandiko kadha. Yohana 13 mstari wa 21 hadi mstari wa 26. Hapo kuna jambo maalum kuhusu Yohana. Biblia inasema, naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwa na mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simon Petro akampungia mkono akamwambia, uliza ni nani amtajaye. Basi yeye hali Akimwelekea Yesu kifua chake, akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge akampa, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Na baada ya hilo tonge shetani akamwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Twende katika Marko sura ya 14 mstari wa 48 hadi wa 50. Marko sura ya 14 mstari wa 48 hadi mstari wa 50. Maandiko hapa yanasema, Yesu akajibu akawaambia, je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitwaa mimi? Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Twende Yohana 18 mstari wa 12 na 13. Turuke hapo tusome mstari wa 15 na wa 16. Basi wale askari na yule jemadari na wale watumishi wa Wayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga. Wakamchukua kwa Anas kwanza, maana alikuwa mkwewe Kayafa, yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Wakamfuata Yesu Petro na mwanafunzi mwingine. Na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu. Akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu. Lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana kuhani mkuu akatoka, akasema na mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Jina la Yesu libarikiwe. Huyu mtu ambaye Yohana anamtaja mwanafunzi mwingine ni yeye. Katika uandishi wake hakuwa anapenda kutaja jina lake. Kwa akiwa anaongea habari zinazomhusu yeye mwenyewe, alikuwa anaandika mwanafunzi mwingine, au anaandika mwanafunzi yule ambaye Yesu alimpenda. Ndivyo Yohana alikuwa anaandika. Haleluya. Wakati mwingine anasema yeye aliyeona ndiye anayeshuhudia haya, akimaanisha yeye mwenyewe. Kwa Yohana akiwa anaandika habari zake, kwanza tunamuona tabia anayo ambao wanafunzi wengine wote hawana. Wakiwa mahali wamekaa kwa chakula au kwa mazungumzo, Yohana anaenda kuegama kwenye kifua cha Yesu. Yohana siku zote Yesu akikaa mahali pamoja na wanafunzi wake, Yohana ndiye alikuwa anakuwa karibu na Yesu kuliko mwanafunzi mwingine yeyote. Mahali Yesu amekaa ndipo hapo pia Yohana alikuwa anakaa. Haleluya. Kwa ukaaji wa Yohana katika mahali ambapo Yesu amekaa, alikuwa anaenda anaegama kwenye kifua cha Yesu. Na si kwamba ni mtoto mdogo, ni mkubwa. Okay, kwa umri alikuwa mdogo kuliko wanafunzi wenzake wote, lakini pia si kwamba alikuwa mdogo kwa maana ya mtoto. Haleluya. Maana hawezi kuwa alikuwa mtoto halafu akawa mvuvi. Maana Yesu alimkuta akivua samaki. Yesu alimwita akiwa mvuvi anavua samaki. Kwa si kwamba alikuwa mtoto, alikuwa ni mtu mzima, kijana mvuvi. Haleluya. Lakini tangu siku Yohana amekutana na Yesu, moyo wake ulivutwa sana kwa Yesu. Yesu hakumwona, yani Yohana hakumwona Yesu kama mhubiri, kama mwalimu, kama wengine walivyomuona. Hakumwona tu kama mwana wa Mungu kama wengine walivyomuona. Yohana alimuona Yesu kama baba, na alimuona Yesu kama kaka yake wa familia yake. Alimuona Yesu kama rafiki yake. Zaidi ya kwamba wote wanamuona Yesu kama mwana wa Mungu, Yesu kama nabii yule ajaye kama alivyokuwa anamuita, Yesu kama Mwokozi, Yesu kwa namna alivyomfahamu wanafunzi wengine wote. Yohana alimtazama zaidi ya wengine Yesu.
Yohana alimtazama Yesu kama kaka yake mkubwa. Aliingiza undugu ambao ni zaidi ya wa kiroho. Akawa ndugu yake mpaka kama ndugu wa mwili. Upande mwingine anamuona kama baba ambaye anaweza kwenda akadeka miguuni kwa Yesu, na yeye ni mtu mzima. Haleluya. Yesu akikaa mahali, Yohana anaenda na kaa kifuani, anaegamia. Jambo ambalo si kawaida watu kulifanya. Wanaoweza kulifanya sana labda watoto wale wa mwisho, watoto wa mwisho wanaodeka kwa wazazi wao, wanaweza kafanya hivyo mpaka ni mkubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa Yohana kwa Yesu alikuwa wa namna hiyo, na Biblia inasema kwa sababu hiyo ikajulikana hata kwa na wanafunzi wengine kwamba Yesu anampenda Yohana kuliko wengine. Si kwamba alikuwa hawapendi wale wengine, lakini alikuwa Yesu ana upendo wa ziada kwa Yohana, mpaka Biblia inaandika mwanafunzi yule ambaye Yesu alimpenda. Lakini si kwamba alikuwa hapendi na wale wengine, wote alikuwa anawapenda, lakini Yohana anaandikwa mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Jina la Yesu libarikiwe. Maana yake kulitokea upendo wa ziada wa Yesu kwa Yohana, kwa sababu Yohana naye ni mtu anayekaa karibu na Yesu muda wote. Mahali walipo, umbali kutoka Yesu alipo na wanafunzi walipo, Yohana ndiye alikuwa anakuwa karibu na Yesu kuliko wengine wote. Haleluya. Hapa kwenye chakula cha mwisho, wanakula Pasaka mwisho, Yohana ameegamia kifuani mwa Yesu anakula. Yaani wanakula, Yesu yuko anakula na Yohana anakula na wengine wanakula. Alafu Yohana amekaa hapa kwenye miguu ya Yesu katikati, alafu ameegamia kifuani, yuko anakula na Yesu anakula kama katoto kachanga hivi. Haleluya. Haleluya. Wakati wanakula, Yesu akasema, mmoja wenu atanisaliti. Watu wote wakaanza maswali ya vichwani mwao, nani anamsaliti? Hawezi kumuuliza, inabidi waulize wa karibu. Petro akampungia mkono, hebu muulize anamsema nani? Haleluya. Yohana akawasaidia kuuliza nani anayeongelewa kwenye kundi hili. Lakini jambo la pili Yohana alifanya wengine hawakufanya. Yesu alipokamatwa kwenye bustani ya Getsemane, tumesoma katika Marko, wakamwacha wakakimbia wote. Sema wakakimbia wote. Haleluya. Halikuwa jambo la kawaida hilo. Wanafunzi wa Yesu, Yesu alikamatwa, Biblia inasema wote wakamwacha, wakakimbia wote. Na hilo ni jambo tu lipo. Kuna watu majaribu yakitokea wanaikimbia kazi ya Mungu. Kuna watu wakipata majaribu wanazikimbia ibada. Wala hata si majaribu, mchango wa ujenzi. Kuna watu mchango wa ujenzi wanazikimbia ibada. Haleluya. Watu wakati kanisa limepata tatizo wanalikimbia kanisa. Wapo. Sasa kama kanisa tunaloliona tunaweza kulikimbia, Yesu si kumkimbia ni rahisi zaidi. Haleluya. Maandiko yanasema wakamkimbia Yesu. Yuko hatarini, amekamatwa na watu wana marungu, wengine wana mapanga, ni vurugu. Watu walipoona wale waliokuwa rafiki zake, waliokuwa wanatembea naye, wanakula naye, wanasikiliza mafundisho yake, Biblia inasema wakakimbia wote, wakabakia wawili ambao hawakumkimbia, Petro na Yohana.
Yeye anataja Petro na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, akimaanisha yeye mwenyewe. Haleluya. Petro na yule mwanafunzi mwingine ambaye ni Yohana. Watu hawa wawili wakabaki. Wanafunzi 9 wamekimbia. Mmoja amemsaliti, amemuuza. Wawili wamebaki naye. Unaona hiyo hali? Kuna wanaoacha huduma wakati mambo si mazuri. Kuna wanaoacha wokovu wakati mambo si mazuri. Kuna wanaoacha kazi ya Mungu wakati mambo si mazuri. 9 wakamkimbia. Yaani hawakujua kilichoendelea. Walikuja kupata taarifa kafa na ameshazikwa. Hawakuona hata amezikwaje, amezikwa wapi. Hawajui. Wamekimbia. Anasulubiwa hawapo. Anateswa hawapo. Anapigwa hawapo. Ananing'inizwa msalabani hawapo. Anapelekwa kuzikwa hawapo. Wamekimbia. Wanakuja kupata habari amefufuka. Mwingine wao miongoni mwa waliokimbia anasema mimi sikubali mpaka nione misumari walipochoma. Kwani ulikuwepo? Jina la Yesu libarikiwe. Mpaka nione walikochoma. Wewe ulikuwepo? Umeambiwa walichoma misumari, hata ukuwepo. Jina la Yesu libarikiwe. Walimchoma Yesu misumari, hayupo huyu ndugu. Ila anasema mpaka nikiona ile misumari walipochoma nitaamini. Ulikuwepo? Haleluya. Biblia inasema Yohana kaenda. Kila wanakompeleka Yesu, Yohana yupo. Wanamuingiza kwenye behewa ya kuhani mkuu, yupo. Haleluya. Wanaingia ndani, anaingia. Yuko tayari, kama na yeye watamuunganisha atakuwepo na atakuwa tayari. Yesu anatukanwa, Yohana yupo. Yesu anapigwa, Yohana yupo. Yesu anaambiwa asulubiwe, Yohana yupo. Wengine wanaokimbia walikuwa wawili, yeye na Petro. Lakini katikati Petro woga ukawa mkubwa, akasema simjui Yesu. Lakini Yohana hasemi simjui Yesu. Wakati Petro anazubaa kule nje, maana hajulikani pale, Yohana akamwombea ruhusa, hebu na huyu ni mwenzetu, mpeni nafasi aingie. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema na mgoja mlango, akamwambia na huyu ni ndugu yetu, mruhusu aingie ashuhudie mateso na hukumu ya Bwana wetu. Bwana wetu anapohukumiwa, na ndugu mimi na ndugu yangu tuwepo tushuhudie hukumu ya Bwana wetu. Yupo. Akamwingiza na Petro kule ndani, mambo yakawa magumu. Watu wakaanza kumwambia Petro, sina wewe mmoja wao, akakataa. Akamkana huko ndani. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini bora angalau hata yeye yupo. Bora huyu alienda kumkana yupo. Wengine hawakuwepo. Haleluya. Yesu hilo aliliona namna ambavyo Yohana ameishi naye, amekaa kifuani pake, amekuwa mtu wake wa karibu siku zote. Yesu alikuwa anazingatia. Biblia inasema akampenda kuliko alivyopenda wanafunzi wengine wote. Mpaka ikajulikana Yohana anaitwa mwanafunzi yule anayependwa na Yesu. Lakini hakumpenda bure, alimpenda kwa sababu naye ni mtu wa karibu naye. Anapenda kuwa karibu naye, anapenda kuwa kifuani mwake, anapenda kumuongelesha, anapenda kumsemesha, anampenda mpaka upendo wa Yohana kwa Yesu uko dhahiri kwa watu wote. Yohana anampenda Yesu kwa upendo hauna kificho, ni upendo wa wazi. Haleluya. Juzi hapo nilikuwa nafundisha somo la kwenda kushuhudia watu wengine. Yaani nimeona jinsi ambavyo ni kazi kubwa watu kumtaja Yesu. Ni jambo gumu. Watu wameokoka. Linakuwa jambo gumu kabisa kumtaja Yesu kwa watu. Jambo gumu. Hivi kama unaweza kushindwa kumtaja Yesu mahali hakuna vita, ungeweza kusimama na Yohana mahali watu wamemshikia marungu Yesu na mapanga, wako wanampiga makofi, ungeweza hata kusogea karibu kasema huyu ni tuko pamoja. Kama hakuna hata mtu anakutisha kwa chochote, huwezi kutaja Yesu. Unaweza kwenda mahali yuko anapigwa marungu ukasema huyu ni Bwana wangu. Haleluya. Naomba kanisa tujitafakari kwa jambo hili.
Kama kweli tunasema tunampenda Yesu, hebu tujitafakari, tunafanya nini kwa huyu tunayesema tunampenda? Kuna jambo gani la ziada tunalifanya kwa huyu tunasema tunampenda Yesu? Jina la Kristo lisifiwe. Yohana kawepo, akaungana na Yesu mpaka kwenye mauti. Walipofika msalabani Golgotha, Yohana yupo. Biblia haitaji Petro, sio alikuwepo au alikaa mbali, haijulikani, maana hakutajwa kule. Kule Golgotha Petro hajatajwa. Yohana mpaka Yesu yuko msalabani. Biblia inataja Yohana na wanawake kadhaa, mama yake na ndugu yake na mama yake, umbu yake na mama yake, na Maria Magdalena na mwingine Mariamu wa Klopa. Wa mama wanne na Yohana ndio wanatajwa pale. Wapo mpaka mwisho. Walienda na Yesu, analia anajipiga piga vifua. Yesu akamwambia binti za Yerusalemu, msinililie, lilieni watoto wenu na nafsi zenu. Yohana yupo mpaka mwisho. Wakati Yesu yuko kule juu msalabani, yuko katikati ya mateso na maumivu mazito, kaangalia kule chini, akamwona Yohana yupo. Kati ya wanafunzi wake wote, akamwona Yohana yupo. Warafiki zake wa karibu hawapo. Waliosema wewe ni mwalimu hawapo. Waliosema tunakupenda hawapo. Waliosema tuende wapi wewe una maneno ya uzima wa milele hawapo. Na wakati wote walisema sisi tutaenda wapi na wewe una maneno ya uzima, hawapo sasa. Jina la Yesu libarikiwe. Yohana yupo. Yesu akamwangalia, akamwona mama yake, akamwona Mariamu Klopa, akamwona Mariamu Magdalena, akamwona na umbu lake na mama yake, jina lake halijatajwa, akamwona na Yohana yupo. Yesu yuko kwenye maumivu makali mazito pale msalabani. Kamaangalia Yohana, kamaangalia mama, kamwambia mama, akiwa anamwambia mama yake, mama, tazama mwanao, akiwa anamaanisha Yohana. Maana yake Yohana amevuka wanafunzi wa mahusiano na Yesu ya kiroho, sasa amemweka mpaka kwenye familia. Yesu si kwamba alikuwa hana ndugu zake, inawezekana hata hawakuwepo wakati anasulubiwa. Alikuwa na ndugu mmoja anaitwa Yuda, waliozaliwa tumbo moja. Alikuwa na mwingine anaitwa Yakobo. Kulikuwa na ndugu mdogo wake anaitwa Yose, ambao kama mnasoma vitabu vya Biblia, waraka ulioandikwa na Yakobo uliandikwa na huyo ndugu yake. Na waraka unaoitwa waraka wa Yuda pia uliandikwa na huyo Yuda ndugu yake. Jina la Yesu libarikiwe. Yuda na Yakobo hatujui hata kama pale kwenye msalaba Yesu anasulubiwa walikuwepo. Yose hatujui kama alikuwepo. Wale dada zake waliozaliwa tumbo moja kwa Mariamu hatujui hata kama walikuwepo. Lakini akaona mama yupo, kana Yohana mwana wa Zebedayo yupo. Yesu akasema waliona pamoja na mimi kwenye mateso ndio ndugu zangu. Akamwambia Mariamu, mama, mwanao ni huyu hapa, tazama mwanao. Akamwambia Yohana, Yohana, mama yako ni huyo hapo. Biblia inasema kitu cha kushangaza, inasema kuanzia wakati huo, siku ile, Yohana akamchukua Mariamu akampeleka nyumbani kwake. Sasa nikawa najiuliza, Mariamu si kwamba alikuwa na mtoto mmoja Yesu peke yake. Alikuwa na watoto waliozaliwa baada ya Yesu. Huyo Yose huyo, alikuwa na huyo Yakobo, alikuwa na Yuda na dada wengine. Kwa nini jukumu la kutunza mama? Inawezekana baba alishafariki, Biblia historia haielezi, lakini inaonekana kifo cha Yesu kilitokea, inawezekana yule mzee Yusufu alikuwa ameshakufa. Mama yule, Biblia inasema akachukuliwa na Yohana kwenda kuishi naye nyumbani kwake. Jina la Yesu libarikiwe. Tangia siku ile Yohana akamchukua. Ona hayo mahusiano. Maana mahusiano ya Yesu na Yohana yamezidi hata mahusiano ya wale waliozaliwa tumbo moja, kiasi kwamba anamkabidhi mama yake katika mikono ya Yohana, wala si katika mikono ya Yakobo ndugu yake.
Amemfanya Yohana hata kwenye familia ya kimwili, amemfanya mwanafamilia. Na si mwanafamilia tu, maana Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza kwenye ile familia. Maana mzaliwa wa kwanza mwenye wajibu wa kutunza mzazi, sasa ndio huyo ni mwana wa Mungu, na Mungu anamchukua kwenye majukumu mengine ya kiungu. Inabidi mwingine achukue nafasi ya mzaliwa wa kwanza aende kutunza mzazi. Sio wa pili yule, ni Yohana mwana wa Zebedayo. Jukumu la kuangalia mama, Yesu kama mzaliwa wa kwanza wa familia ya Mariamu anamkabidhi Yohana, wala sio wale waliozaliwa naye. Na Yohana analifanya, anamchukua mama anaenda kumtunza. Biblia inasema anaenda naye nyumbani kwake kumtunza. Wale wengine wanafanya nini? Wale aliowazaa wanafanya nini? Jukumu la kutunza mama linafanywa na Yohana. Wale wengine wanafanya nini? Jina la Yesu libarikiwe. Yohana ameingia mpaka kwenye familia ya kimwili ya Yesu, na Yesu mwenyewe ndiye amemuingiza kwenye familia ya duniani. Yesu alikozaliwa, akakulia, akalelewa. Yohana anaingizwa kwenye ile familia na anafanya majukumu ya kifamilia ndani ya ile familia. Haleluya. Hayo mambo hakuna mwanafunzi mwingine alipata nafasi hiyo. Ukifanya mambo yanayozidi ya wengine, Mungu anafanya kwako yanayozidi ya wengine. Anafanya mambo hajafanya kwa wengine. Na mimi naomba Mungu atusaidie. Tunapenda ukawaida mno. Tunataka tumuone Mungu kwa viwango vipya, lakini tunaishi kwa Mungu kwenye ukawaida mno. Tunapenda mambo ya kawaida. Haleluya. Kwa Yohana alikuwa zaidi ya wengine. Haikuishia hapo. Historia inatueleza Yohana kati ya wanafunzi wa Yesu wote wale 12 ndiye aliishi mpaka uzeeni. Wale wengine waliuawa hapo katikati na wapinga injili. Waliuawa mapema mapema tu, kila mmoja kwa namna yake. Na Yohana hawakumwacha, walijaribu kumuua. Wakati fulani wakamchemsha kwenye mafuta, kwenye pipa la mafuta yanatokota mafuta mnayajua, yakichemka. Yohana wakamtumbukiza mafuta yale akawa maji baridi ya kuoga. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Yohana yuko kwenye mafuta kama yuko kwenye maji ya kuoga, wala hakuna joto, hakuna moto, hakuna chochote. Wale mliozoea kusoma habari za Shadraki na Meshaki na Abednego kwenye moto, na waongeza na Yohana, japo kwa haijaandikwa kwenye Biblia, iko kwenye historia ya maisha ya Yohana. Yohana alichemshwa kwenye mafuta, Yohana hakuungua, akatoka kama alivyokuwa, kwa sababu Mungu anafanya mambo ya zaidi kwa waliofanya mambo ya zaidi. Mungu anafanya mambo ya tofauti kwa waliofanya mambo ya tofauti. Haleluya. Na watu wawili hawakuandikwa kwenye Biblia walistahimili moto kama Shadrach na Meshach na Abednego. Wa kwanza ni Yohana. Hiyo historia haijaandikwa kwenye Biblia, lakini aliipitia. Haleluya. Mwingine ni ndugu mmoja alikuwa anaitwa Polycarp. Polycarp yeye wakati wa Rumi wanatesa kanisa, Polycarp yeye walimfunga kwenye mti, alafu wakawasha moto chini, pande uanze kula kuanzia miguuni mzunguke kote, ateketee. Ule moto ukatengeneza ukuta umbali kadhaa kutoka kwenye mwili wake. Kwa hiyo moto unawaka, lakini unawaka umbali fulani kutoka kwenye mwili wa Polycarp, haumgusi. Moto ukasogea mbali ukamzingira, lakini haumgusi mwili wake. Polycarp akawa katikati ya moto, halafu asikii joto la moto, wala haungui wala hateketei, akaendelea kuwa hai katikati ya moto. Halafu Polycarp, watu walipoona imeshindikana kumuua kwa njia ya moto, wakaleta upanga wakamchoma. Walipomchoma ikatoka damu nyingi, damu isiyo ya kawaida, damu nyingi sana sana kama mto, ikauzima ule moto, na yeye akafa kwa namna hiyo. Akafa na moto wote pamoja, yeye akafa na moto ukafa. Jina la Yesu libarikiwe. Yohana walimshindwa, walijaribu kumuua kwa kila namna, wakashindwa kumuua Yohana. Wakafika mahali wakaona dawa ya huyu tumtupe tu kizuizini, hakuna watu. Wakampeleka kisiwa cha Patmo. Huko hakuna mtu anaishi huko, hakuna maisha kule Patmo. Wakamweka kule Patmo, kisiwa cha miamba tu, hakuna watu wanakaa huko. Yohana yuko kule, yeye yuko pamoja na Yesu.
Na Yesu yuko pamoja naye. Kule ndiko Yesu alikomtokea, akampa kuona maono ya mbinguni, akatuandikia kitabu cha Ufunuo. Wao wanadhani yuko Patmo, kumbe yeye anatembea kwenye mitaa ya mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu akaja akamchukua pale, akatuma malaika zake, wakawa wanatembea wote kwenye mitaa ya mbinguni. Anaenda kwenye kiti cha enzi, anaandika mambo ya pale, anazunguka kwenye mitaa ya mbinguni, anaandika mambo ya mbinguni. Wao wanadhani yuko Patmo, kumbe yuko sehemu nyingine. Kwa sababu Yohana naye alifanya mambo ambayo hakuna wanafunzi wenzake waliyafanya kwa Yesu. Yohana alifanya mambo kwa Yesu ambayo wanafunzi wengine hawakuyafanya. Yohana alimwonyesha upendo Yesu ambao hakuna mwanafunzi mwingine alimwonyesha Yesu ule upendo. Yohana alisimama na Yesu kwenye dhiki na kwenye mateso, mahali ambapo wanafunzi wengine hawakuhimili kusimama na Yesu kwenye dhiki na kwenye mateso yale. Hawakuweza kusimama. Yohana alisimama mpaka mwisho. Jina la Yesu libarikiwe. Yohana alisimama pamoja na Yesu mpaka mwisho kwenye mateso. Wanafunzi wengine hawakuweza lile. Haleluya. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza, tusome mstari wa kwanza na wa pili, halafu tusome wa 9. Biblia imeandika ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika kumwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Mstari wa 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Na mengine yanafuata kutokea hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Nisikilize vizuri ninapomalizia. Mungu anaweza akakutetea kuliko unavyojua. Mungu anaweza akakuinua kuliko unavyojua. Mungu anaweza kufungulia milango kuliko unavyojua. Mungu anaweza akakufanyia yasiyowezekana kuliko unavyojua. Mungu anaweza akakuvusha mahali ambapo akili yako haiungi mkono. Mungu atakuvusha. Lakini wakati mwingine tumejizuilia. Kuna wakati Mungu anatuhitaji tupatikane kwa ajili yake, hatupatikane. Na kwa hiyo hizo fursa za Mungu kufanya maajabu kwa maisha yetu tunazikosa kwa sababu hiyo. Tunajiwekea wigo unaotuzunguka na mambo yetu, halafu tunaacha Mungu mahali fulani. Kwa inapofika sasa tunamhitaji Mungu tumuone, inashindikana. Lakini kama moto uliweza mafuta yanayochemka aliweza kushindwa kumteketeza Yohana, nataka nikuhakikishie watakaoinuka juu yako watakushindwa ukisimama kwenye kanuni hii. Watakaotaka kukuharibia mambo yako hawataweza ukisimama kwenye nafasi hii. Mungu atatokeza kwa ajili yako, atakutetea. Mungu atakuinua, atakuvusha. Utalia, maombi yako yatajibiwa kwa wepesi. Mungu atakutengenezea njia mahali pasipo na njia. Nimewambia mifano mingi. Kuna mahali Mungu alitengeneza njia mahali pasipo na njia. Unaweza kufikiri kwa Yusufu, kijana kama yule ambaye watu walikusudia kuzimisha ndoto zake, lakini Yusufu anafanya mambo ambayo ndugu zake hawayafanyi kwa Mungu na kwa baba yake. Mambo ambayo Yusufu anafanya kwa Mungu, ndugu zake hawayafanyi. Mambo ambayo Yusufu anafanya kwa baba yake, ndugu zake hawayafanyi. Haleluya. Mungu alitembea na Yusufu katika namna ambayo ndugu zake walikuja kushangaa huko mwishoni. Wanampeleka utumwani, anafika na kuwa bosi utumwani. Na mimi nataka nikuhakikishie, wala usiogope. Usiogope, kuna mtu anataka kukushusha, anakusaidia kukupandisha. Waliomfanya Yusufu kuwa mtumwa walimsaidia kuwa bosi. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Waliotaka we mtumwa Walichofanya sana sana, walimsaidia Yusufu kwenda kuwa bosi. Waliomweka gerezani Yusufu sana sana walimsaidia Yusufu kutambulisha kipaji chake kwa mfalme. Bila gereza kipaji cha Yusufu kisingejulikana. Alikwenda gerezani, kumbe wamempeleka kwenye mlango wa kutambulisha kipaji chake kwa Farao. Na kilipotambulishwa walijikuta walikuwa wanamfunga, kumbe wamemsaidia kuwa mtawala juu yao. Akaanza kuwatawala na kuwapa amri kwa sababu wamemsaidia kumpandisha. Na mimi niko hapa kukuhubiri, kukufundisha kanuni. Kaa vizuri na Yesu. Fanya mambo ya Yesu vizuri. Wala usishughulike na mambo ya mengine na wanaohangaika na watu. Shughulika vizuri na Yesu. Shughulika na maisha yako na Yesu. Shughulika na mambo ya ufalme wake. Yeyote atakayejitokeza kukupinga atakusaidia kukutangaza na kukuinua na kukubariki na kukuongezea heshima katika jina la Yesu. Yeyote atakayetaka kukufilisi atakusaidia kutajirika zaidi. Jina la Yesu libarikiwe. Atakusaidia kubarikiwa na kutajirika zaidi. Hakuna atakayefanikiwa kusimama kinyume chake akafanikiwa, Yesu akiwa upande wako. Hiyo ndio kanuni inayofanya kazi, na ndiyo ninayoifundisha kwamba ukifanya mambo watu hawafanyi kwa Mungu, na atafanya kwako mambo hafanyi kwa wengine kabisa. Na ningetoa nafasi ya shuhuda. Hii kitu sio kwamba nafundisha kitu kigeni hapa. Kuna watu tayari wanakiishi na wana mambo ya kushuhudia. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi mwenyewe nakiishi na nina mambo ya kushuhudia. Mimi na mambo mengi ya kushuhudia. Kwa sababu hiki ninachofundisha nakiishi na nina mambo mengi ya kushuhudia. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na wale ambao bado, hebu jaribu kidogo. Hautachelewa, utakuwa na mambo mengi ya kushuhudia. Utakuwa na mambo mengi ya kusema juu ya Mungu. Utakuwa na mambo mengi ambayo utauona mkono wa Mungu kwa kiwango cha pekee. Biblia inasema moto hautakuteketeza. Mafuta ya kumteketeza Yohana, moto wa majaribu, moto wa vita, moto wa hila za watu, moto wa mapito, moto wa chuki wanazokuchukia, hakuna hata moja litakuteketeza. Utakuwa unatoka mzima kama ulikuwa kwenye feni na air conditioner. Unatoka vizuri, tena unatoka umenaliwi zaidi, kwa sababu Yesu Kristo atakupigania. Ndicho anachokuhubiri leo, ndicho anachofundisha kwenye hii semina. Mambo nafundisha ni mambo halisi. Mungu atupe imani ya kuyaishi. Haleluya. Na wala si jambo gumu. Unahitaji kumpenda Mungu na kuishi katika roho ya ufunuo. Unafikiri nani alimfundisha Yohana kuwa anakaa kifuani mwa Yesu? Haleluya. Kwani Yesu alimwomba wewe njoo unakaa karibu na mimi? Hakuna. Yohana alimpenda Yesu, hapa akapata ka ufunuo. Unajua ni aibu mtu mzima kukaa katikati ya miguu ya mtu mwingine na halafu na yeye ni mtu mzima pia. Unajua wote Yesu hakuwa mzee, alikuwa kijana kijana na yeye. Yohana ni kijana kijana, Yesu naye ni kijana kijana. Halafu Yesu anamwona Yesu, Yohana anamwona Yesu kama baba, pamoja na kwamba kwa mtazamo wa kimwili na yeye ni kijana mwenzake. Haleluya. Anakaa kwenye miguu ya Yesu, anaegemea kifuani. Anakaa katikati ya miguu ya Yesu, halafu anaegemea kifuani, halafu anakula. Na Yesu anafurahi. Mungu akufunulie siri ya kujua kumfurahisha Mungu. Usifanye mambo ya kukopi. Mungu akupe neema ya kugundua namna ukiwa na namna ukifanya unamfurahisha Mungu. Mungu akusaidie. Ile jambo alikuwa la kujifunza, lakini Yohana alimfurahisha Yesu sana. Biblia inasema Yesu akampenda sana Yohana. Na mimi natamani Yesu akupende kwa kiwango cha kipekee kwa jina la Yesu. Akakupendelee. Akakupende kiwango cha kukupendelea. Mimi najua ananipenda kiwango cha kunipendelea. Mimi kuna mambo mengi Yesu ananipendelea. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Mungu akupende na kukupendelea. Mngesema amina, mngekuwa mnadaka vitu. Mungu akupende na akupendelee katika jina la Yesu. Utembee si katika upendo tu wa Mungu, Uishi pia katika upendeleo wa Mungu katika jina la Yesu. Naomba nikusihi kwa jina la Bwana, utamani ni nini ufanye, utamani namna gani uishi, Mungu akupendelee. Tamani namna gani uwe mbele za Mungu, Mungu akupendelee. Uwe na njaa kuanzia tarehe ya leo. Mungu hana upendeleo, lakini anasema nawapenda wanipendao. Maana anaweza kupendelea wanaompenda. Waliompendelea na yeye anawapendelea. Waliomtanguliza na yeye anawatanguliza. Waliomheshimu na yeye anawaheshimu. Jina la Yesu libarikiwe. Inua mikono yako. Ukiwa na njaa ya jambo hilo, sema: Bwana Yesu, ninajinyekesha mikononi mwako. Ninaiomba neema yako inayotia akili za moyoni, inayotia ufahamu wa rohoni, inayotia maarifa ya moyoni. Inipe maarifa hayo, inipe kuyafanya hayo. Biblia imejawa na watu wapendelea. Ulimpendelea Ibrahimu, ulimpendelea Nuhu, ulimpendelea Mordekai, ulimpendelea Daudi, ulimpendelea Samueli, ulimpendelea Yusufu na wengine wengi. Na leo tumeona habari ya Yohana. Kristo Yesu, na mimi nipe neema, na mimi hii naitaka, hii nina haja nayo, hii nina njaa nayo, hii nina kiu nayo. Nipe roho ya ufunuo, nitilie akili za moyoni katika jina la Yesu. Nionyeshe wema wako, nijue yanipasayo, si kwa kuangalia kwa wengine, si kwa mazoea. Nisaidie Bwana, wokovu wangu uwe ni mpya kila siku, upendo wangu kwako uwe ni mpya kila siku, katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa maneno yako. Najua unachotamani kumwambia Mungu. Najua unachotamani kukipokea kwa Bwana baada ya kujifunza maneno haya, baada ya kuona Bwana alivyotenda kwa wengine. Hebu mwambie inawezekana. Aliyewapa wengine anaweza kukupa. Aliyewapa neema hiyo wengine anaweza kukupa neema hiyo. Aliyetia moyo wa namna hiyo ndani ya wengine anaweza kukutilia katika jina la Yesu. Naomba Mungu akusaidie upokee jambo hilo. Mungu akuondolee ugumu wa moyo katika jina la Yesu. Mungu akuondolee mazoea katika jina la Yesu. Kataa mazoea, kataa ugumu wa moyo katika jina la Yesu Kristo. Kataa mazoea, kataa ugumu wa moyo katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu ali hai. Mungu anaweza kafanya kwako anayofanya kwa wengine, aliyofanya kwa tuliosoma habari zao, waliotutangulia, akashuhudiza matendo makuu, anaweza kufanya kwa maisha yako pia katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Baba, naomba neema juu ya kanisa lako, naomba neema juu ya watakatifu hawa katika jina la Yesu. Naomba baraka za Mwenyezi Mungu zikapate kuwepo juu yao, ukawasaidia moja moja kipekee katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai, ili ya kwamba Mungu ukamwezeshe kusimama na kutenda mambo ambayo unayajua, hakuna anayaona, hakuna anayajua, hakuna aliyefunuliwa, hakuna aliyafanya, hakuna aliye na mzigo nayo wala maono nayo. Baba, ukayatie moyoni mwake katika jina la Yesu, ili nawe ukampendelee Bwana. Nasema asante, ninakubariki na kukushukuru katika jina la Yesu. Amen.